Nikakuta mtoto ametolewa hospitali hata hajaoshwa damu. Yaani alivyozaliwa kitovu chake ndio kimefungwa na bandeji na yaani hana chochote kile, na ule uchafu wote wa kuzaliwa amefungwa, amewekwa mule. Nikaogopa, nikasema ama ni vitu vingine. Lakini baadaye nikasema hebu niushike mfu. Nikashika yule mtoto, nikapata tu ujasiri. Nikasema Mungu naomba ujasiri. Nikamchukua yule mtoto kumtoa mule, mtoto anahema kutokana na lile jasho la mule ndani ya mfuko na nini. Basi nikamtoa, nikaondoka naye, nikaenda nyumbani. Nikasema hebu nimsafishe kwanza ndio nimpeleke wapi? Polisi. Basi nikaenda nikamsafisha. Baada ya kumsafisha nikampaka mafuta mengi, nikamvalisha nguo, nikampeleka polisi. Baada ya kufika polisi, polisi wakamtizama, wakasema huyu mtoto mpeleke kituoni, kituo cha kulelea watoto yatima. Nikamwambia hapana, huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Huyu mtoto mimi nitaishi naye, nitamlea mpaka tutakapofikia. Basi nikaishi naye, nikamlea katika mazingira yangu mpaka leo, nadhani Mwenyezi Mungu akijalia anaingia darasa la 3. Basi kutokea hapo nikawa nina ile hali ya kuwa ninapenda watoto. Kiukweli ninapenda watoto. Nikikutana na mtoto lazima nikikuta kwenye mazingira ambayo sio, lazima nimtoe hata akiwa barabarani, akiwa wapi, ndio nikaendelea kuishi nao. Basi nimeishi naye mpaka kagongwa hii, nikawa niko naye. Mwisho wa siku kuna watoto watano ambao wako hapa. Kuna huyu, huyo, huyu na huyu na mwingine huyo hapa. Siku moja ninapita Shinyanga pale, nimeshuka kwenye gari ninaelekea Mwanza. Mwenyezi Mungu alivyo ajabu, nikakuta watu wamejaa, wanaambizana, jamani hao watoto wana siku mbili wako hapa. Hao watoto wametokea wapi? Mbona hatuwajui? Basi mimi kwa sababu huwa nina wito wa kile kitu nikasogea. Niliposogea nikauliza, jamani hao watoto ni wapi? Walikuwa hawajui Kiswahili, walikuwa wanajua Kiingereza na Kijaluo. Basi nikajaribu kuongea nao kwa lugha ya Kiingereza, nikaongea nao vizuri kabisa. Watoto wakanieleza walikuja na walikuwa wanaishi Kenya. Kule Kenya baba yao akafariki. Baba yao alipofariki, kwanza alianza mama yao, mama yao akafariki. Baada ya mama yao kufariki, baba yao akaoa mwanamke Msukuma kwa Shinyanga. Yule mwanamke Msukuma akawalea watoto. Mwisho wa siku baba mtu akafariki. Siku ya msiba mwanamke akasema hivi, ninaomba mali za mume wangu ziuzwe, nikabidhiwe hao watoto ili niende kufanyaje? Kuwalea. Kweli kikao kikakaliwa, wakamruhusu kuja akiwa na kiongozi wao hapo, wakamruhusu kuja. Basi walipofika huku, yule mama akawatelekeza watoto. Yaani alishuka pale kwamba anaenda kununua maji, akamwambia watoto, mimi naenda kununua nini? Maji. Baada ya kuambia naenda kununua maji, wale watoto wakakaa pale wanamsubiria mama anaenda kununua maji. Mpaka leo mama ameenda kununua nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo mimi nikaongea na wale watoto pale, nikaenda kituo cha polisi. Kituo cha polisi wakawa wamenikabidhi wale watoto kwa maandishi. Nikarudi huku, ikaanza safari yangu ya kulea watoto yatima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto huyo hapa ameletwa jana. Jana tu nimekaa pale nyumbani nikaletewa huyu mtoto, ameokotwa na kabinti kadogo maeneo ya huku mwisho wa nani wa shule ya wapi Kishima huko chini kabisa. Huyu mtoto alikuwa pale siku mbili, aisee hakuwa hivi. Jana ungemuona ungechanganyikiwa. Mtoto akiulizwa haongei, hafanyi lolote kama unavyomuona hali yake na nini. Yule alipomleta mtoto pale akasema wameuliza ule mtaa mzima hakuna anayemjua. Basi ikabidi nimchukue, niwakilishe, niende naye hospitali kwanza na kwanza nimpime afya yake. Namshukuru Mungu, naona afya ni salama, ila ni utapiamlo tu ndio yuko nao. Nilipomhoji zaidi akasema aliletwa kutoka na gari kutoka sehemu hapajui, akashushiwa pale. Kwa hiyo sijajua sasa maendeleo yake mengine, ndio nikaa nimemchukua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna katoto ketu hapa. Aka katoto nilitelekezewa na mdada. Alikuja, alipita, anaomba kazi muda wa usiku, nikamkaribisha, nikamwambia basi hebu kaa Uweze kulea mtoto wako. Asubuhi tukaenda kwa mwenyekiti. Ile asubuhi kwenye mida ya saa 11 mimi naamka naenda kuoga, nikamkuta yuko nje anafagia. Nimeingia kuoga, alinivizia akaingia chumbani kwangu, akabeba pochi ilikuwa na shilingi 600,000, akaniachia mtoto akaondoka na baiskeli. Leo sasa ni mwezi mzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kusema jambo, kumbe usidharau kitu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Hakuna aliyonikumbuka kuhusiana na hii familia isipokuwa kanisa la Ufunuo wamenikumbuka. Jamani, Mungu awape heshima zote, awapandishe. Uwezi amini, siku ya leo nilikuwa naombea watoto wangu tunafanya nini, kwani hela yote jana nilimalizia kwa ajili ya vipimo vya huyu mtoto, x-ray na kila kitu, lakini sina la kusema. Mungu kiukweli ni mkubwa. Jamani, kama umeingia kwenye uaminifu, ingia moja kwa moja, usiingie mguu mmoja mguu pili, ingia moja kwa moja. Mimi nimeamini kweli Mungu yupo na anatenda. Mchungaji, huwezi amini, leo nilikuwa sijui nini ninafanya. Nilimalizia pesa jana kwa huyu kijana, sikujua nini ninafanya, lakini mwenyekiti, Mungu ametenda. Mimi naomba tuendelee kushirikiana. Ninaomba muwe walezi wa watoto wa kituo changu, ninawakaribisha sana, msisite kunifikia jamani. Mungu ni huyu, ila njia tu za kutufikisha kwake ndio nyingi. Mimi sina ubaguzi kwamba hili ni kanisa, hapa ni msikiti, ni wapi, kwa sababu watoto nawalea wengine sio Waislamu. Jamani, naomba penda mtoto, uweze ukajua nani atakayekulea. Karibuni sana, nashukuru mtendaji, nashukuru mwenyekiti, wazee wa kanisa, asante sana, karibuni, tuko pamoja. Nashukuru.
Yanasikitisha, lakini yanapandisha, yanatia ufahamu. Naomba tusimame pamoja. Hakuna ibada zaidi ya hii. Hata nikikwambia twende nyumbani usishangae. Hakuna ibada zaidi. Mungu anawapenda kama watu kama hawa. Amen. Tumshukuru Mungu na tuwaombee watoto hawa, na madamu Mungu amtetee na mlinde, na zaidi ya yote amtengenezee Mungu njia kwa ajili ya kuwalea watoto hawa. Naomba unyoshe mkono wako madhabahuni, tamka neno. Baba, asante kwa neema na kibali. Asante kwa upendo wako ulio mkuu. Asante kwa zawadi ambayo ulimpa mama huyu. Hata sisi zawadi imetufikia leo. Asante Bwana Mungu wa majeshi. Baba, watoto hawa na waweka mikononi mwako. Naomba kibali chako kisipungue juu yao. Ulinzi zaidi uwe pamoja nao. Afya njema itoke kwako Baba. Walinde na kuwatetea wasipungukiwe chakula kuanzia leo tarehe 1. Tumeufungua mlango wa baraka juu yao. Wainulie watu zaidi na zaidi, matajiri wa kila namna, makampuni wa kila namna, viongozi wa kila namna, jicho lao likawatazame watoto hawa, wawe na maisha mazuri, malezi mazuri, na zaidi ya yote wape viwango katika akili na ufaulu wao, wakafanyike kuwa viongozi katika taifa letu na nje ya Tanzania. Kwa msaada wako natamka neno la kinabii juu yao, likawafuate kote kote wanakopita na kuingia. Asiwepo mchawi juu yao, asiwepo mkono wote wa kishirikina juu yao, bali nguvu ya baraka ikawatamie, malaika wako akasimame juu yao, wazingire na kuwafunika katika mbawa zako, kwa utukufu mkuu. Baba Mtakatifu, ninaweza kusema mengi mpaka jioni, lakini haya machache Baba yanatosha mbele zako. Ninaamini yaliyo mengi utazidi kuyatenda. Asante kwa ajili ya kiongozi wangu wa serikali ambaye Mungu amempa wito wa kufika mahali hapa. Hatua zake zilizomtoa nyumbani kuja mahali hapa, umzidishie na kumpandisha katika kiwango, katika utukufu wako wa uongozi. Baba, muongozee uongozi mwingine zaidi, mpandishe katika viwango vingine Bwana majeshi, katika neema ya kipekee. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Kwa pamoja tuseme amen. Makofi mazuri na vigelegele. Ninashukuru sana mwenyekiti, Mungu akubariki baba. Mungu aitunze nyumba yako, familia yako, akuongezee hekima na busara. Amen. Mwalimu, Mungu akubariki, akupe moyo zaidi na zaidi, atakuinulia watu.
Kabisa. Leo tarehe 1, hautamaliza wiki 2 Mungu hajafanya kitu kikubwa juu yako, atakufuta machozi juu ya watoto wako. Amen. Kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu, Mungu awabariki kwa ushirikiano na kwa upendo. Msisite kunishauri kama mchungaji wenu wazee wa kanisa kabisa, kwa ajili ya kusimama katika huduma hii ya utumishi na kwa ajili ya jamii yetu. Mungu atubariki sana. Nashukuru sana watoto, Mungu awalinde, tutazidi kuwaombea na kuwaweka mbele za Bwana.